Kidonda kisichopaswa kutoneshwa hakitakiwi kusahaulika. Operesheni Ikumu sehemu ya kwanza imeandaliwa na Habibu Anga, to Infinite and Beyond. Mara kadhaa huwa napenda kusisitiza jambo la kwamba kuna sababu kwa nini baadhi ya mataifa yanapiga hatua na kuendelea, na pia kuna sababu kwa nini mataifa mengine yanabakia maskini. Kwa nini baadhi ya nchi zilizojaliwa kuwa na rasilimali lukuki za asili zimebakia masikini sana, na muda huo huo baadhi ya nchi zisizo na rasilimali za asili kabisa zimetajirika na kuendelea? Moja dosari kubwa ni udhaifu wa walioko kwenye ngazi za maamuzi kutoiona the big picture katika utendaji na uendeshaji wa mambo yetu. Hatuendeshi mambo yetu kimkakati, tukitizama masafa marefu ya pale tunakotaka tufike. Tunafanya mambo kana kwamba tunapita tu hapa, si kwetu, kuna mahala tunaharakia kwenda. Dosari hii ipo katika nyanja zote za kiutendaji, kuanzia kwenye utawala, watendaji, mpaka kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Kuna bwana mmoja tulikuwa tunapiga soga kuhusu masuala haya ya usalama, akaniuliza, vipi, sidhani kama vyombo vyetu vinafanya kazi nzuri sana, hata tuko na amani. Jawabu lake ni ndio na hapana. Ni ndio sababu ni kweli tuna amani. If we got to give these guys some credit, walau hata kiduchu tu. Lakini ni hapana sababu binafsi naamini kwa dhati kabisa hatuna maadui madhubuti waliojidhatiti kutuharibu. Hatuna maadui ambao shauku yao juu yetu inawaka kiasi cha kutumia nguvu yao yote kutushughulikia. Huwa tunapiga sana kelele kuhusu mabeberu, lakini hatujui makucha ya mabeberu. Mabeberu wakiamua kukushughulikia kwa nguvu zao zote, unaweza ukatamani kuhama duniani, uhamishie nchi yako sayari nyingine. Waulize Waarabu, kaulize Mashariki ya Kati, kaulize Amerika ya Kusini na waulize DR Congo. Wanajua ukali wa makucha mabeberu. Pengine hii ndiyo sababu kwa nini hatufanyi mambo kimkakati. Hatuwezi kwa masafa marefu, sababu changamoto zetu ni ndogo na baraka rasilimali tuliyopewa ni kubwa mno. Hivyo hatusumbui sana bongo zetu, tofauti na wenzetu ambao ardhi yao haijajaliwa sana neema rasilimali, hivyo yawabidi wasugue bongo waweze kuishi. Nimeanza kwa maneno haya sababu nataka kusimulia kuhusu mkasa fulani wa aina yake ambao umetokea juzi tena hapa hapa barani Afrika. Nataka kusimulia kuhusu nchi ambayo japo miaka michache iliyopita walikumbwa na balaa kubwa la vita na wangali wanauguza vidonda, lakini sasa hivi nchi hii inaibuka kwa kasi kuwa kinara wa ujasusi na intelijensia barani Afrika. Nataka nikusimulie kuhusu operation ya kijasusi ya aina yake ambayo imetekelezwa na idara ya ujasusi ya barani Afrika, tena hapa kwetu Afrika Mashariki. Ilikuwa namna hii. Mwaka jana mwezi Juni kulizuka taharuki kubwa siku ambapo mkurugenzi wa idara ya ujasusi ya Australia Bwana Mike Burgess alifanya mkutano na wanahabari kuwajulisha kuhusu mabadiliko ya mwenendo wa kiusalama nchini humo. Katika taarifa yake ile aliongea mambo mengi sana, lakini mojawapo ambalo liliwashtua wengi ilikuwa ni taarifa yake kwamba kuna idara ya ujasusi toka barani Afrika inafanya shughuli nzito ya ujasusi ndani ya nchi yao, na akatumia mkutano wake na wanahabari kuionya idara hiyo ya usalama. Japokuwa hakuitaja idara hiyo kwa majina kuepuka mgogoro wa kidiplomasia, lakini kwa namna alieleza kila kitu, alifahamu kwamba alikuwa anaongelea idara ya NIS ya Rwanda. Ilikuwa ni ajabu ya Rwanda kujihusisha na ujasusi mahala mbali kama Australia. Maswali mengi yakaibuka. Shughuli hizo za ujasusi ambazo Rwanda wanazozifanya nchini Australia zinalenga nini? Kuna kitu gani Rwanda wanakitaka nchini Australia? Lakini kabla mambo hayo ya Australia hayajapoa, likaibuka lingine. Mwezi Julai 2021, asasi za kiraia za kimataifa wakiongozwa na Amnesty Tech walichapisha orodha za namba za simu za watu zipatazo 50,000 ambazo mawasiliano yake yanadukuliwa na serikali mbalimbali duniani kupitia NSO. Katika orodha namba hizo zinazodukuliwa kulikuwa na namba ya simu binafsi ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, na ikabainisha kwamba serikali ya Rwanda ndio walikuwa wanafanya udukuzi kwenye simu yake binafsi. Mkanganyiko juu ya Rwanda ukaongezeka. Hawa watu wanatafuta nini? Australia na mara hii Rais wa Afrika Kusini, nini wanakitaka au kutafuta? Japo maswali yalikuwa mengi, lakini jambo moja lilikuwa dhahiri kwamba Rwanda ilikuwa inaibuka kwa kasi kwenye jukwaa la ujasusi wa kimataifa. There was a new kid on the block. Matukio haya mawili yanafungua njia ya kuelewa operesheni adhimu sana ambayo ilikuwa inaendelea hapa Afrika Mashariki katika muda huo huo, japo ilituchukua muda mrefu kuunganisha nukta. Operesheni ambayo wenyewe idara ya ujasusi ya Rwanda waliipa codename Operation Icumu. Icumu ni mkuki kwa Kinyarwanda. Turudi nyuma kidogo. Tarehe 14 Aprili mwaka 2017 huko Brussels nchini Ubelgiji, kwenye moja ya hoteli ya kifahari jijini Brussels inayoitwa Maison Flagey, kulikuwa na hafla ya chakula cha jioni ilikuwa inafanyika. Hafla hii ilikuwa imehudhuriwa na watu mashuhuri jijini hapo na ilikuwa na lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia watoto kwenye maeneo yaliyoathiriwa na vita ulimwenguni. Katika wahudhuriaji hawa walikuwepo watu wawili muhimu sana kwenye mkasa wetu ambao nataka uwafahamu. Wa kwanza anaitwa Paul Rusesabagina na wa pili anaitwa Askofu Constantine Niyomwungere. Huyu somo wa kwanza Paul Rusesabagina ni mmoja wa Wanyarwanda maarufu sana ulimwenguni. Pengine Kagame tu ndio Mnyarwanda pekee anayemzidi Paul kwa umaarufu duniani. Ile filamu maarufu ya Hotel Rwanda ambayo ilitikisa ulimwengu mwanzoni mwa miaka 2000 inamuhusu yeye. Historia yake ndiyo hiyo iliyoigizwa mule ndani ya filamu. Nitaeleza zaidi. Huyo somo wa pili, Askofu Constantine Niyomwungere, yeye ni Mrundi, amezaliwa na kukulia Burundi, japo kwa sasa na uraia wa Ubelgiji. Huyu naye ni mmoja wa Warundi wenye ushawishi mkubwa sana. Anasimamia makanisa yake yaliyoko Burundi, Kongo, Afrika Kusini na Ubelgiji. Watu hawa wawili hii ilikuwa ni mara yao ya kwanza kukutana kwenye hafla hii, lakini huku kukutana kwao huku kulikuwa kuna kwenda kubadili kabisa jukwaa la ujasusi Afrika Mashariki kwa kuzaa operesheni Icumu. Nikasema kwamba kulikuwa na hafla ya chakula cha jioni hapo jijini Brussels kwa ajili ya kuchangisha fedha za kusaidia watoto walioathirika kwa vita kwenye sehemu mbalimbali duniani. Watu wawili muhimu ambao walikuwa kwenye hafla hii, nikasema tuwakumbuke. Wa kwanza Bwana Paul Rusesabagina, wa pili Askofu Constantine Niyomwungere. Huyu wa kwanza Paul Rusesabagina alikuwa amealikwa kwenye hii hafla akiwa kama mgeni wa heshima kwa ajili ya kutoa hotuba kwenye hafla hii. Kwa miaka mingi sana, hii ndiyo ilikuwa kama shughuli ya kumuingizia kipato Paul, kutoa hotuba kwenye makongamano, warsha, vyuo vikuu na sehemu nyingine mbalimbali. Kutengenezwa kwa filamu ya Hotel Rwanda mwanzoni mwa miaka ya 2000 kulimpatia umaarufu mkubwa sana duniani Bwana Paul Rusesabagina. Filamu ile ilitengenezwa kusimulia ushujaa aliofanya wakati wa mauaji ya kimbari kwa kuwaficha karibia Wahutu na Watusi 1300 katika hoteli maarufu jijini Kigali, Hotel des Mille Collines, ambapo alikuwa anafanya kazi kama meneja. Filamu ile ilipata umaarufu mkubwa hasa kutokana na kumulika tukio baya zaidi kutokea kwenye historia ya karibu ya dunia kwa kipindi kile, tukio ambalo jumuiya ya kimataifa ingali inalaumiwa kwa kushindwa kwake kuingilia mauaji yale yasifikia hatua mbaya kiasi kile. Filamu ile ilimfanya Paul Rusesabagina kuonekana kama shujaa wa kipekee sana wa kupelekea kutunukiwa tuzo na nishani mbalimbali kutoka kila kona ya dunia. Kwa mfano, Rais George Bush alimtunuku Paul Rusesabagina nishani ya Presidential Medal of Freedom. Unapaswa ufahamu kwamba hii ndiyo tuzo ya heshima ya juu zaidi katika nchi ya Marekani kuliko nishani au medali yeyote ile ambayo inaweza kutolewa kwa raia. Ni watu adhimu pekee ambao wanapokea tuzo hii. Kwa mfano, Rais Ronald Reagan alitoa nishani hii kwa Mother Teresa.
Rais GHW Bush Senior alitoa medali hii kwa Waziri Mkuu wa Uingereza Margaret Thatcher. Rais Obama alitoa medali hii kwa makamu wake Joe Biden, na Trump ametoa medali hii kwa Tiger Woods. Rais Joe Biden yeye mpaka sasa bado hajatunuku hii nishani kwa mtu yeyote. Waweza kuona uadhimu wa medali hii. Sasa George Bush yeye akamtunuku medali hii huyu ndugu yetu Paul Rusesabagina. Kwa kifupi, mwanzoni mwa miaka ya 2000 Paul alikuwa shujaa wa dunia. Kwa hiyo huyo somo alikuwa anaalikwa kwenye mihadhara, vyuo vikuu, dhifa mbalimbali na makongamano kwa ajili ya kutoa hotuba za kutia hamasa, hasa kuhusu masuala ya haki za binadamu, madhara ya vita na umuhimu wa uwepo wa amani duniani. Na hii ndio ilikuwa sababu ya uwepo wake hapo kwenye hafla hiyo ya chakula cha jioni jijini Brussels, ambapo ninaieleza hapa. Sasa Paul Rusesabagina akatoa hotuba, wageni wakapata chakula, michango ikachangishwa. Wajua, kwenye hafla na dhifa za namna hii watu wanaohudhuria sio sababu hasa wanaguswa na masuala yanayochangiwa fedha, la hasha. Watu wengi muhimu kwenye jamii huhudhuria hafla za namna hii kwa sababu hasa ya networking, kukutana na watu muhimu na adhimu kwa ajili ya kutengeneza mitandao ya kikazi na kibiashara. Hafla za namna hii huhudhuriwa na watu adhimu ambao pengine kungekuwa na ugumu wa kukutana nao katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo sehemu kubwa ya muda wa hafla huwa unatumika katika kuchati chati, huku akipata vinywaji na chakula. Kwa hiyo nilisema kwamba Paul Rusesabagina na Askofu Constantine walikuwa pia wahudhuriaji, Paul akiwa ndiyo mtoa hotuba na Askofu Constantine akiwa amealikwa kama mtu mashuhuri. Sasa baada ya Paul kutoa hotuba na kushuka jukwani, watu wakaanza kupata chakula, na ndio muda huo masuala ya networking hufanyika. Paul mwenyewe alikuwa ameongozana na kijana mmoja ambaye alikuwa kama mpambe wake. Alikuwa anapita kwenye meza kadhaa akisalimia wageni. Katika kusalimia huko, Paul Rusesabagina akiwa na mpambe wake wakasogea mpaka kwenye meza ambayo alikuwa amekaa Askofu Constantine. Askofu Constantine alikuwa anamfahamu vyema huyu kijana aliyeongozana na Paul kama afisa balozi kwenye ubalozi wa Burundi hapo Ubelgiji, lakini siku hiyo alikuwa kama mpambe wa Paul, japo hii hafla haikuwa imeandaliwa na ubalozi wa Burundi au Rwanda. Kijana huyu alikuwa anatembea na Paul kwenye meza mbalimbali na kuwatambulisha wageni mbalimbali kwa Paul mpaka wakafika kwenye meza ambayo alikuwa amekaa Askofu Constantine. Kwa hivyo akatambulishwa kwa Paul, wakasalimiana, kisha yule kijana akatia neno. Akamweleza Askofu Constantine ya kwamba Paul alikuwa anahitaji kesho yake awe na kikao naye cha faragha. Askofu Constantine alipouliza dhumuni la kikao hicho cha faragha, Paul akajibu kwamba kuna masuala ya kijamii kuhusu Afrika ambayo anahitaji kujadili naye ili apate msaada na mwongozo wake. Bila hiana, askofu akakubali kesho yake waonane, maana masuala ya kuhudumia jamii ndilo eneo lake la wito. Kwa hivyo hafla ya chakula ikaisha, watu wakarejea makwao. Yule kijana afisa balozi ambaye kwenye hafla muda wote alikuwa ameongozana na Paul Rusesabagina akiwa kama mpambe na kumtambulisha wageni waalikwa, kijana huyu jina lake anaitwa Antonie Masozera. Sasa hii hoteli Maison Flegai ambayo hii hafla ilikuwa inafanyika kwenye mtaa unaoitwa Boulevard de Dixmude. Huyu kijana afisa balozi alipoondoka pale hotelini mtaa wa Dixmude baada ya hafla kuisha, hakwenda nyumbani kwake moja kwa moja. Badala yake akaendesha gari na akanyosha moja kwa moja mpaka kukutana na moja makutano makubwa zaidi ya barabara pale Brussels yanaitwa Leopold II, na kisha akavuka na kuendelea kunyoosha moja kwa moja mpaka kukutana na mtaa wa kwanza unaoingia kushoto. Mtaa huu unaitwa De La Voie. Mfano rahisi ni kama vile mtu anayetoka Kimara Baruti ndo Dixmude, kisha anyooshe moja kwa moja mpaka makutano makuu ya barabara Kijaze Interchange Leopold II, na aendelee kunyoosha mpaka kuukuta mtaa wa kwanza mkubwa unaingia kushoto Shekilango ndo De La Voie. Kwenye huu mtaa alikokwenda akafika kwenye nyumba fulani ambayo inaaminika kwamba Kulikuwa na Wanyarwanda maafisa wa shirika la RIB walikuwemo ndani yake. Nitaeleza kuhusu hii RIB. Na alipofika hapo alikuwa na ujumbe mfupi tu wa kuwaeleza kwamba amefanikisha first contact kati ya Paul Rusesabagina na Askofu Constantine. Naomba ukumbuke, muhimu sana, ukumbuke kuwa huyu kijana ni afisa balozi wa Burundi, na hapa kwenye nyumba hii alipokwenda kuripoti ni kwa Wanyarwanda. Nikupe background fulani kwa ufupi tu ili twende sambamba na sawia. Nimesema huyu Paul Rusesabagina ni moja mashujaa wa yale mauaji ya kimbari kwa kitendo chake cha kuokoa maisha zaidi ya Wanyarwanda 1300 kwa kuwaficha kwenye hoteli ya kitalii aliyokuwa anafanya kazi kama meneja. Sihitaji kugusia sana huo mkasa, maana unafahamika vyema na umesimuliwa sana mara elfu elfu. Sasa miaka ya mwanzoni, yani mwanzoni mwa mwaka 2000, hata Kagame mwenyewe alisifia filamu ya Hoteli Rwanda ambayo ilieleza mkasa wa huyu Somo, akieleza filamu hiyo inatoa taswira ni kwa namna gani Wanyarwanda wenyewe walivaa ushujaa kuokoa nchi yao na watu wao kwenye kipindi ambacho dunia iliwatelekeza wakiwaacha wauane. Na ndipo hapo nikaeleza huyu Somo Paul akatunukiwa matuzo na medali kila pembe ya dunia. Sasa kadri umaarufu wa Paul Rusesabagina ulivyoongezeka, ndipo pia akaanza kutoa kauli fulani fulani ambazo zilianza kumkwaza Kagame. Huyu Paul kuna muda aligeuka kama poster boy wa nchi za Magharibi, mfano waliokuwa wanautumia kuionyesha dunia ushujaa wa Mwafrika kama wakipewa nafasi. Huyo Somo alikuwa darling wa mataifa ya Magharibi, na kama ujuavyo mataifa ya Magharibi wanavyopenda wimbo wa demokrasia, kwa hivyo huyu bwana naye kabidi aanze kuimba wimbo wa demokrasia. Kwa hiyo akiwa kwenye majukwaa yake akitoa hotuba ama akiwa anafanyiwa mahojiano na vyombo vya habari vya kimataifa, alianza kuisema serikali ya Rwanda kuitaka kwamba nchi yake hiyo ijitahidi kuzingatia misingi ya demokrasia kwa kutonyanyasa wapinzani na kufanya chaguzi huru na za haki. Kagame akaanza kuchukizwa mno na maneno haya mapya toka kwa huyu bwana ambaye ulimwengu ulikuwa unamuona kama Mnyarwanda shujaa. Kagame akaanza kumshutumu bwana huyu kwamba anatumika na mataifa ya Magharibi kusukuma propaganda na kuwavunja moyo Wanyarwanda kwa hatua waliopiga na namna gani wameibadili nchi yao kutoka kuvuja damu mpaka kuwa moja ya nchi tulivu za kupigiwa mfano barani Afrika. Kagame akaanza kuchukizwa mno na maneno haya mapya toka kwa huyu bwana ambaye ulimwengu ulikuwa unamuona kama Mnyarwanda shujaa. Kagame akaanza kumshutumu bwana huyu kwamba anatumika na mataifa ya Magharibi kusukuma propaganda na kuwavunja moyo Wanyarwanda kwa hatua aliyopiga na namna gani wameibadili nchi yao kutoka kuvuja damu mpaka kuwa moja ya nchi tulivu za kupigiwa mfano barani Afrika. Wajua pale Rwanda mada kuhusu mauaji ya kimbari ni kama mwiko hivi kuzungumzwa hovyo hovyo au kwa rejareja. Ni mada ambayo inaepukwa mno, lakini papo hapo pia mauaji yale yanatumiwa sana na viongozi wao kuwahamasisha Wanyarwanda kushikamana. Yaani ni kama kidonda hivi kiko pajani, kidonda ambacho hautakiwi kukitonesha, la sivyo chaweza kuwa donda ndugu ama kukuletea madhara makubwa. Lakini ili usiweze kukitonesha kidonda hicho, wapaswa usikisahau kama kipo, maana ukikisahau uwepo wake utajikuta umekaa vibaya na kukitonesha. Ndio kusema kidonda kisichopaswa kutoneshwa hakipaswi kusahauliwa. Ndio kama hili suala la mauaji ya kimbari pale Rwanda ni mada ambayo ni mwiko kuijadili hovyo hovyo, lakini ni suala ambalo wanahamasishana wasije kuthubutu kusahau tukio hilo ili lisije balaa hilo kutokea tena. Sasa baada ya huyu Paul Rusesabagina kuanza kuongea maneno yenye mwelekeo wa kukosoa utawala wa Kagame kwamba hazingatii demokrasia, muda si muda ndani ya Rwanda wakaanza kuibuka watu ambao wakaanza kutoa historia ya tofauti kabisa kuhusu nini kilitokea pale hoteli Rwanda, tofauti kabisa na kile ambacho kilikuwa kinaonyeshwa kwenye filamu na kumfanya Paul aonekane shujaa. Wahanga hawa ambao walikuwa ni sehemu ya baadhi ya watu 1300 wale waliopewa hifadhi na Paul kwenye ile hoteli mwaka 1994, Wakatoa mkasa wa tofauti kabisa, kutofautiana na kile ambacho ulimwengu uliaminishwa kuhusu Paul Rusesabagina. Sasa watu wakaanza kujitokeza pale Rwanda, survivor wa mauaji ya kimbari ambao walikuwa sehemu ya wahanga waliotafuta hifadhi pale kwenye hoteli ambayo Paul Rusesabagina alikuwa meneja. Wahanga hawa wakaanza kueleza masaibu ambayo walidai yaliwakuta kipindi wanapewa hifadhi kwenye hoteli. Wahanga hawa wanadai kwamba kwa kipindi chote ambacho walipata hifadhi kwenye hoteli, Bwana Paul Rusesabagina alikuwa anawatoza hela ya malazi, chakula pamoja na huduma nyingine zote ambazo walikuwa wanazipata hotelini hapo, ikiwa pamoja na ulinzi. Kubakia kwao salama wasidhuriwe hata wakiwa hapo hotelini. Jambo la kukumbuka ni kwamba wamiliki wa hoteli hii ni Wabelgiji ambao hawakuwa wanaishi ndani ya Rwanda. Kwa hiyo hata kipindi machafuko yanatokea, wamiliki wa hoteli hawakuwepo jijini Kigali. Kwa hivyo Paul alikuwa ndio mtu mwenye maamuzi ya mwisho pale hotelini akiwa kama meneja. Kutokana na hilo, wahanga hawa wanadai kwamba Paul alikuwa anawalipisha gharama ya kulala, chakula na protection, na fedha zote hizi ziliingia mfukoni kwake kutokana na wamiliki wa hoteli kutokuwepo Kigali na kutojua nini kinaendelea kutokana na machafuko yaliyokuwa yameenea nchi nzima ya Rwanda. Ukitizama ile filamu ya Hoteli Rwanda, kuna mahala utaona inaonyesha kwamba Paul Rusesabagina anawaambia watu waliokuwa na wahifadhi pale hotelini, kwa wale wote ambao wana ndugu zao nje ya nchi, akawapa simu wawapigie ndugu zao, ili hao ndugu zao wapige simu kwenye serikali ya nchi za magharibi walizoko pamoja na Umoja Mataifa, ili kuweka presha kwa serikali hizo za magharibi wawaonye makamando ya kijeshi Kihutu wasiguse hoteli ya Des Mille Collines kwa sababu hoteli hiyo ni mali ya raia wa kigeni. Kwenye filamu imewekwa kana kwamba Paul alikuwa anataka nchi za magharibi wawape protection watu waliojificha pale hotelini. Hiyo ndiyo narrative ambayo inaelezwa kwenye filamu. Lakini wahanga hao waliojitokeza kumpinga Paul wakasema kwamba hiyo narrative haiko sahihi hata kidogo. Simu ambazo Paul alikuwa anawaambia watu wapige pale hotelini hazikuwa kwa lengo kutaka kupata sapoti toka jumuiya ya kimataifa hoteli hiyo isishambuliwe. Wahanga hawa wanasema hapana. Wanadai kwamba Paul alikuwa anawapa simu watu wenye ndugu zao nje ya nchi wawapigie simu ndugu zao ili watume fedha kwa ajili ya protection. Yaani kwamba kwa mfano muhanga aliyopo pale hotelini akipiga simu kwenda kwa ndugu yake aliyepo nje ya nchi, alikuwa ameambiwa na Paul wawaambie ndugu zao kwamba makamanda wa jeshi la Kihutu wanataka fedha ili wawaache salama watu waliopo kwenye hoteli, kisha ndugu zao hao wanapewa njia za namna ya kuituma fedha hiyo. Wahanga hawa wanadai kwamba fedha hizo zilikuwa zinagawanywa kati ya Paul na baadhi ya makamanda wa majeshi ya Kihutu ambao walikuwa wanajua kuhusu uwepo wa watu waliojificha pale hotelini. Wahanga hawa wanaenda mbali zaidi na kusema kama sehemu ya kuwatisha, Paul aliwafukuza hotelini watu kadhaa ambao walishindwa kumlipa hela malazi na chakula, na watu hao waliuawa mtaani dakika chache tu baada ya kufukuzwa hotelini. Kwa lugha nyingine ni kwamba wahanga hawa walikuwa wanasema kwamba Paul Rusesabagina hakuwa shujaa kama ambavyo ulimwengu ulikuwa unaaminishwa, bali alikuwa ni mhalifu ambaye alitumia janga lile la mauaji ya kimbari kujineemesha na kuchuma utajiri. Hizi zilikuwa ni tuhuma nzito haswa. Baada ya tuhuma hizi kutolewa, Paul akajitokeza hadharani na kuzikanusha akidai kwamba hizi zilikuwa ni propaganda za Kagame kumchafua kutokana na yeye kumkosoa namna anavyominya demokrasia ndani ya Rwanda. Lakini shutuma dhidi ya Paul Rusesabagina hazikuishia hapo tu, badala yake zilikuwa kubwa na kwenda mbali zaidi. Kwa mfano, kuna bwana mmoja pale Kigali anaitwa Alfred Ndahiro. Huyu somo alikuwa ni afisa wa ikulu ya Kigali miaka michache hivi iliyopita, akiwa kwenye kurugenzi ya habari ya ikulu. Somo huyu kwa kushirikiana na mmoja ya mwandishi nguli pale Kigali anaitwa Privat Rutazibwa, wakachapisha kitabu kinachoitwa Hotel Rwanda or the Tutsi Genocide as Seen by Hollywood. Ndani ya kitabu hiki walikuwa wamewahoji wahanga 74 ambao walipata hifadhi pale hotelini kwa akina Paul Rusesabagina kipindi cha machafuko. Wahanga hawa wote 74 walipinga vikali image ambayo mataifa ya magharibi Walikuwa wanalazimisha Paul Rusesabagina aonekane kama shujaa. Wahanga hawa walitilia mkazo kwamba Paul aliwafanyia unyama mwaka 1994 walipokuwa wamepata hifadhi pale hotelini, na ni kweli alikuwa anawatoza fedha ya kulala na chakula. Haikuishia hapo tu. Juzi juzi hapa kimetoka kitabu kingine kinaitwa Hotel Rwanda, The Surprising True Story and Why It Matters Today. Kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi wa Kinyarwanda anaitwa Edward Kayihura kwa kushirikiana na mwandishi wa Kimarekani anayeitwa Kerry Zokus. Huyu bwana Kayihura yeye mwenyewe ni mmoja wa wahanga ambao walipata hifadhi pale hotelini kipindi kile cha machafuko. Kayihura akiwa yeye mwenyewe kama muhanga ambaye alipata hifadhi pale hotelini kupitia kitabu hiki, anakazia kwamba Paul alifanya unyama na uhalifu kwa kujipatia fedha kutokana na balaa lile, na alikuwa akishirikiana na makamanda wa vikosi vya Kihutu kuextort watu walio nje ya nchi ambao ndugu zao walikuwa wamepatiwa hifadhi pale hotelini. Hizi zilikuwa ni tuhuma nzito mno dhidi ya Paul Rusesabagina. Rusesabagina ambaye ulimwengu wote ulikuwa unamuona shujaa, leo hii Wanyarwanda ambao ndio waathirika wa yale mauaji wanamtuhumu kwamba ushujaa wake huo ni feki na badala yake alichokifanya ni kinyume kabisa na ushujaa. Rais Kagame mwenyewe aliwahi kutoa maoni yake ambayo yamekuwa maarufu sana dhidi ya Rusesabagina kwa kumuita kinyago cha kuchonga. Yaani Kagame alikuwa kwamba nchi za magharibi baada ya kusakamwa sana kwa kitendo chao cha kuitelekeza Rwanda wakati wa mauaji ya kimbari pasipo kufanya lolote kuzuia mauaji hayo yasitokee, ili kujisafisha na hatia mioyoni mwao na mbele ya jamii ya kimataifa, wakachonga kinyago Paul Rusesabagina na kuudanganya ulimwengu kwamba mtu huyo ni shujaa na kumtunuku matuzo na medali lukuki. Kagame akadai kwamba lakini wao ambao ndio waathirika wa mauaji yale wanafahamu Rusesabagina ni mnyama na muhalifu na wala si shujaa na hana hata chembe ya ushujaa anaopambwa nao. Ulimwengu ulishtushwa sana na tuhuma hizi mfululizo, lakini nchi zote za magharibi na vyombo vyao vya habari vikajitokeza kumtetea Paul Rusesabagina wakidai kwamba tuhuma dhidi yake ni propaganda za utawala wa Kagame kuchafua sifa njema ya Rusesabagina kwa sababu tu alithubutu kumkosoa Kagame kwa kutoheshimu demokrasia na kanuni za utawala bora. Japokuwa vyombo vya habari vya kimataifa vilikuwa vinamtetea Rusesabagina, lakini yaonyesha mwenyewe tuhuma zilizotolewa dhidi yake zilikuwa zimemuuma sana moyoni. Tuhuma zilikuwa zimempasua moyo kiasi kwamba akafanya kosa kubwa sana ambalo naamini somo huyu angali anajutia mpaka sasa. Kwa hasira kutokana na shutuma ambazo zilikuwa zinaelekezwa upande wake, huyu somo akajikuta kuna mstari akauvuka ambao ukaja kumgharimu vibaya mno. Na kosa hilo alilolifanya ndilo lilipelekea kuzaliwa kwa operesheni Ikumu. Nikasema kwamba baada ya Paul Rusesabagina kuanza kuikosoa serikali ya Rwanda, watu mbalimbali wakaanza kujitokeza kupinga ushujaa wa Paul ambao ulikuwa unaimbwa kila kona ya dunia. Watu hao waliokuwa wakimpinga Paul Rusesabagina walikuwa ni wahanga ambao walihifadhiwa pale hotelini kwake kipindi cha machafuko. Wahanga hawa walipinga ushujaa wa Rusesabagina wakisema mtu huyu ni mnyama na katili. Rusesabagina mwenyewe akajitetea kwamba hii yote ni kampeni chafu ya propaganda inayoratibiwa na serikali ya Kagame ili kumchafua baada ya yeye kujitokeza hadharani kupinga namna ambavyo Kagame anaongoza nchi bila kufuata misingi ya kidemokrasia. Lakini Kagame akatilia mkazo kwamba Paul Rusesabagina ni kama kinyago cha kuchonga ambacho mataifa ya magharibi wamekitengeneza na kumtunuku tuzo na medali lukuki ili kujisafisha nafsi zao kutokana na kuwatelekeza Wanyarwanda wauane kwa idadi ya malaki bila mataifa hayo ya magharibi kufanya juhudi zozote za kuzuia mauaji yale ya kimbari yasitokee. Shutuma hizi zaonekana zilimuumiza mno Paul Rusesabagina, sababu baada ya mashambulizi mengi ya shutuma kuelekezwa upande wake, Rusesabagina alifanya kitu cha ajabu kabisa. Wajua huyu bwana kwa namna ambavyo vyombo vya habari vya kimataifa walikuwa wamemjengea picha kana kwamba ni kielelezo cha amani, Kielelezo cha mtu mwema ambaye yuko tayari kuitoa nafsi yake kwa manufaa ya binadamu wenzake, binadamu asiye na mawaa ambaye alikuwa nuru ya Rwanda katika kipindi cha giza totoro. Somo huyo alikuwa amejengewa picha kama mtakatifu fulani hivi. Ndiyo maana hata mojawapo ya zile tuzo za heshima za juu alizopewa, Presidential Medal of Freedom, mojawapo ya watu yeye waliopewa tuzo kama hiyo kabla yake alikuwa ni Mother Teresa. Lakini baada ya mfululizo wa mashambulizi ya shutuma dhidi yake, huyu Somo akabadilika kabisa. Kwanza kabisa akalivaa koti la kisiasa waziwazi. Hapo mwanzoni huyu Somo ukosoaji wake ulikuwa katika mfumo wa kama anatoa maoni tu. Kwa mfano, akiwa anafanyiwa mahojiano na vyombo vya habari kuhusu harakati zake za kuhamasisha amani duniani, alafu akiulizwa swali kuhusu Rwanda, ndipo anaweza kutoa maoni yanayoashiria kwamba hakuwa anaridhishwa na mwenendo wa nchi yake. Lakini sasa hivi anabadilika kabisa. Yeye ndiye alikuwa anaitisha mikutano na wanahabari kwa lengo la kuongea shutuma dhidi ya Kagame na serikali yake. Hata kwenye hotuba zake alikuwa anatumia sehemu kubwa ya hotuba kumwaga tuhuma dhidi ya serikali ya Rwanda. Kwa mfano, shirika la misaada la Rais mstaafu Bill Clinton, Clinton Foundation, walifikia makubaliano na Rwanda kutekeleza miradi kadhaa ya kijamii na maendeleo. Rusesabagina akajitokeza hadharani kupinga vikali mpango huo, akiwashukia Clinton Foundation kuwatuhumu kwamba wanafadhili udikteta pasipo wao wenyewe kujua. Kwa kifupi, huyu bwana akalivaa koti la siasa rasmi. Kipindi hicho Rusesabagina alikuwa anaishi nchini Ubelgiji. Pale Ubelgiji tunahabarishwa kwamba idara za usalama za Rwanda kwa mara kadhaa wakafanya majaribio ya kummaliza Paul Rusesabagina bila mafanikio. Na kwa sababu hizo za kiusalama zikaifanya nchi ya Marekani kumkaribisha kwao na kumpa ukazi wa kudumu huyu Somo. Kwa hiyo yeye Rusesabagina na familia yake wakahamia nchini Marekani, mji wa San Antonio jimboni Texas. Na hii ndiyo tabia ya Marekani kwa wafadhili wasaliti wa Afrika. Sasa mstari ambao ninasema huyu Somo aliuvuka sio hili suala la kujihusisha na siasa. Hapana, huo sio mstari aliovuka. Kuna jambo la hatari zaidi huyu Somo alilifanya. Mwaka 2012, kwa maksudi au kwa bahati mbaya, idara ya ujasusi ya Ujerumani BND ilivujisha mawasiliano binafsi ya barua pepe na jumbe za maandishi na Somo mmoja anaitwa Ignace Murwanashyaka. Huyu Somo alikuwa ni kiongozi wa kundi la waasi wa FDLR, Democratic Force for Liberation of Rwanda. Hawa ni moja ya kundi makini la waasi ambao bado wangali wanampasua kichwa Kagame mpaka leo hii. Huyu Ignace Murwanashyaka alikuwa analiongoza kundi hili kutokea nchini Ujerumani ambako alikuwa akiishi uhamishoni tangu mwaka 1999. Huyu Somo ni msomi nguli wa uchumi na alikuwa ameoa mke Mjerumani na wana watoto. Aliajiriwa mpaka serikali ya Ujerumani na alikuwa anaongoza kundi lake si kwa kificho, bali ilikuwa suala la wazi kabisa kwamba yeye ndiye kiongozi wa FDLR. Katika jamii ya kimataifa, Ignace Murwanashyaka alikuwa amekitambulisha kikundi chake cha FDLR kama kikundi cha siasa kinachoundwa na Wanyarwanda walioko uhamishoni nchini Kongo DRC na Burundi, wanaopigania haki yao kurejea tena kuishi ndani ya Rwanda bila kusakamwa na mkono wa chuma wa Kagame. Lakini uhalisia ni kwamba kikundi hichi hakikuwa cha siasa tu, bali kilikuwa na wapiganaji wenye silaha walioko msituni. Kilikuwa kikundi cha kigaidi kwa jina la wanasiasa. Ubaya zaidi ni kwamba sehemu kubwa ya FDLR ilikuwa inaundwa na Wahutu ambao walikuwa wanatuhumiwa moja kwa moja kuhusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Na si hivyo tu, hata huko msituni walipokuwepo walikuwa na shutuma nyingi sana za kuvamia vijiji na kuvichoma moto, kuua wanavijiji, kubaka wanawake, kuchukua wasichana wadogo kama mateka wa kingono na vijana wadogo wa kiume wakiingizwa kwenye kikundi chao kama wanajeshi watoto. Hiki kikundi cha waasi kina sifa mbaya sana ya ukatili uliopitiliza nchini Kongo na Rwanda. Sasa huyu Somo Ignace Murwanashyaka alikuwa ndiye anakiongoza akiwa nchini Ujerumani. Mara kwa mara alikuwa anasafiri kutoka nchini Ujerumani kwenda Kongo au Burundi kukutana na viongozi wake wasaidizi walioko huko field msituni mpakani mwa Kongo na Rwanda.
Ujerumani kwa miaka mingi sana walimuacha Murwanashyaka aendelee na shughuli hizi kwa kisingizio cha kwamba ni kiongozi wa chama cha upinzani. Lakini kadiri muda ulivyozidi na mauaji mengi kukithiri, huku FDLR ikitajwa kuhusika, ndipo pia jamii ya kimataifa ikaongeza presha ya kutaka Ujerumani mchukulia hatua Ignace Murwanashyaka. Lakini Ujerumani ikasema huyo ni kiongozi wa kisiasa na hakuna ushahidi unaoonyesha uhusika wake moja kwa moja na mauaji ambayo yalikuwa yanatokea huko mpakani mwa Rwanda na Burundi. Yaani maisha ya Waafrika kwa wazungu hayana thamani hakika. Baadaye Umoja wa Mataifa wakafikia uamuzi wa pamoja wa kumwekea vikwazo vya kusafiri Ignace Murwanashyaka. Na mwaka 2010 umwagaji damu maeneo ya mpakani mwa Kongo na Rwanda ulikithiri. Vijiji vingi ambavyo wakazi wake ni watu wa asili ya Kitutsi vilikuwa vinavamiwa na kuchomwa moto na wakazi wake wote kuuawa, huku wasichana wakichukuliwa kama mateka wa ngono. Lawama kubwa ya umwagaji damu ilidondoka kwa kikundi cha FDLR. Joto likawa kubwa haswa kwa jamii ya kimataifa kuitaka Ujerumani ifanye jambo dhidi ya Ignace Murwanashyaka. Ujerumani ili kulinda heshima yake kimataifa ikabidi wamkamate Ignace kwa mashtaka ya kusafirisha shehena ya silaha kinyume na sheria za kimataifa. Sasa kwenye sekeseke hili la kukamatwa kwa Ignace Murwanashyaka, shirika la ujasusi la Ujerumani BND wakavujisha mawasiliano binafsi ya Ignace Murwanashyaka. Mawasiliano hayo yalitoa picha pana ya kumwelewa Ignace pamoja na unyama ambao yeye na FDLR walikuwa wanaofanya barani Afrika, hasa eneo la kanda ya kati. Lakini kitu kilichowashitua zaidi watu kilikuwa kwenye jumbe zake za maandishi pamoja na barua pepe. Kulikuwa na kitu cha ajabu sana. Barua pepe zake na jumbe zake za simu zilikuwa zinaonyesha kwamba Ignace Murwanashyaka alikuwa anawasiliana mara kwa mara na Paul Rusesabagina. Ilikuwa ni ajabu sababu Ignace na Rusesabagina walikuwa na image tofauti kabisa kwenye macho ya jamii. Ignace alikuwa anaonekana mtu ivo kama shetani, katili na muhalifu wa kivita, wakati Rusesabagina alikuwa anaonekana kama alama ya upendo, utu, wema na shujaa wa jamii yake, mtu ambaye ametunukiwa mpaka tuzo ya heshima sawasawa na Mother Teresa. Sasa watu tofauti namna hii, kuna nini hasa kilikuwa kinawafanya wawasiliane kwa siri mara kwa mara? Hapo ndiko kwenye mstari mwekundu ambao nimesema Rusesabagina alikuwa ameuvuka na kupelekea idara ya ujasusi ya Rwanda kuanzisha operesheni adhimu ya kimataifa ambayo waliipa jina la Operesheni Ikumu. Itaendelea sehemu ya pili. Imeandaliwa na Habibu B. Anga, to Infinite and Beyond. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwadagasia, Isa Benson Mwakilembe, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.